Kule Arusha limetokea tukio la baba ambaye amemlawiti mwanawe wa miaka 7.
Mm.
Ambapo sasa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amemwagiza mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella kwa kushirikiana na kamanda wa polisi mkoani humo wahakikishe wanamfikisha katika vyombo vya sheria baba mzazi wa mwanafunzi wa darasa la pili mwenye umri wa miaka 7, mkazi wa kata ya Sokoni 1 mtaa wa Lonovono jijini Arusha, anayetuhumiwa kumlawiti mtoto wake.
Hivi ni baba mzazi au ni baba wa kambo huyo?
Baba mzazi, ndugu yangu, mzazi.
Hapa ameandika baba mzazi. Ni baba mzazi. Yaani mtoto wako wa kumzaa, imagine partner.
Na wakati matukio yanatokea mama yeye alikuwa hayupo au alikuwepo?
Inasikitisha sana. Mm.
Ndio haijajulikana sasa ilikuwaje.
Alafu swali lingine guys, kwa nini Arusha?
Haya, Arusha.
Manake tumeona haya yamekuwa
Recently, Arusha nayo inaripotiwa.
Yanatokea kwa wingi sana.
sana.
Ni bahati mbaya kwamba matukio haya yanatokea mara nyingi na wanaofanya ni watu ambao wanaaminika na watoto.
Mm.
Na ripoti zinazungumza hivyo. Niliwahi kuiona ripoti moja ya UNICEF inazungumza hivyo hivyo kwamba watoto wengi wanaofanyiwa ukatili wanafanyiwa na watu ambao wanawazunguka, watu wa karibu, watu wanaowaamini.
Mm. Watu wa karibu. Mm.
Yaani ni leo mimi hapa kuna katoto mtaani tumezoeana sana, tumekuwa marafiki, ananiita anko, mjomba, sijui nani, vyovyote vile ambavyo inatokea.
Anakuita mjomba, mjomba.
Kwa hiyo napopanga ama napotaka kufanya jambo ambalo sio zuri kwa mtoto, inawezekana mtoto sasa siwazi kuhusiana na hayo mawazo mabaya.
Ndio.
Ni kama kwa baba, yani wewe huwezi kufikiri kwamba baba eti anaweza kufanyia kitu kibaya.
Mm.
Yeah.
Huwezi.
Lakini bahati mbaya sasa inawezekana wafanyaji wa hivi vitendo wanatumia pia hiyo imani ama uaminifu kwa watoto kwao kuendelea kufanya hivi matukio haya ambayo yamekuwa yakifanyika.
Matukio.
Na hata kwenye swali ambalo umeliuliza Fatna ni kwamba Arusha ni miongoni mwa mikoa ambayo inatajwa kuongoza pia kwa haya matukio. Ubakaji, ulawiti pamoja na mimba kwa watoto. Sasa huu ulawiti wakati mwingine inawezekana ni miongoni mwa vitu ambavyo ni kana kwamba vinazidi kukua kadri siku ambavyo zinazidi kwenda.
Zinaendelea.
And 2.